Mshukiwa wa mauaji ya zaidi ya wanawake wanne katika eneo la Mawanga, kaunti ya Nakuru, amehukumiwa kifungo cha miaka 28 kwa mauaji ya Diana Opicho. Evans Kebwaro aliyekiri kushiriki mauaji hayo pamoja na washukiwa wengine watano pia amefungwa kifungo cha miaka 12 kwa mauaji ya Beatrice Akinyi. Mauaji hayo yalitekelezwa kati ya mwezi Disemba mwaka 2021 na mwezi Juni mwaka 2022 ambapo miili ya wanawake hao iliteketezwa nyumbani kwao. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Wanawake wanne waliouawa kinyama, kubakwa na miili yao kuteketezwa katika eneo la Mawanga Nakuru imetendeka. Mshukiwa mmoja Evans Kibwaro ambaye ni kati ya washukiwa sita waliokamatwa amehukumiwa kifungo cha miaka 28 kwa mauaji ya Diana Opicho. Jaji Patricia Gichohi alitoa hukumu hiyo kwa mauaji yaliyotekelezwa tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2022. Jaji Hedwig Ong'undi pia amemhukumu Kebwaro kifungo cha miaka 12 kwa mauaji ya Beatrice Akinyi, kisa kilichotekelezwa Disemba 2 mwaka 2021. Hukumu hizi zimefuatia kukiri kwa Kebwaro mwenye umri wa miaka 27 kuwa yeye na washukiwa wengine watano ambao wako rumande walitekeleza mauaji ya wanawake wanne ambao ni Diana Opicho, Beatrice Akinyi, Grace Wanjiku na Susan Wambui kati ya Disemba 2 mwaka 2021 na Juni 24 mwaka 2022. Kebwaro pia amegeuka kuwa shahidi wa upande wa mashtaka katika kesi zinazowakabili wenzake ambao ni pamoja na Kevin Omondi, Josephat Simiyu, Julius Omondi, Isaac Kinyanjui na Dennis Mbolo. Katika maelezo yake mahakamani, Kebwaro alieleza vile baadhi ya washukiwa walipanga mauaji hayo, ambapo kila mmoja wao alitwikwa jukumu ikiwemo kuua, kupora makazi na kuyateketeza pamoja na miili ili kuficha ushahidi. Kesi za mauaji ya wanawake wengine bado zinaendelea. Ken Gachuhi, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Ken Gachuhi inatukamilishia awamu hii ya taarifa za yanayojiri, lakini kabla hatujachukua pumziko, wageni wangu tayari wamewasili kwenye studio na tutakuwa na muda wa kuchanganua masuala mbalimbali ambayo yameshuhudiwa humu nchini katika juma hili kuanzia siku ya Jumatatu hadi leo, kwani matukio yanaendelea kujitokeza. Tukiwa naye Gibson Gisore ambaye ni wakili pamoja na mchanganuzi wa masuala ya siasa, pamoja na Danston Bobea, yeye ni mtaalam wa masuala ya elimu, ikizingatiwa kwamba visa vya wizi kwenye mtihani unaoendelea wa KCSE vimeendelea kuripotiwa kutoka maeneo tofauti humu nchini, Wizara ya Elimu ikiwalaumu watu wazima kujihusisha pakubwa, ikizingatiwa na watahiniwa wanaoendelea kufanya huo mtihani wa KCSE. Watakuwa wanatueleza mengi kuhusiana na matukio hayo, na kikuu kikiwa ni hotuba ama taarifa iliyotolewa hapo jana na maaskofu wa kanisa Katoliki. Hisia zinaendelea kujitokeza. Tunatarajia pia viongozi tofauti watakuwa wanazungumzia kuhusiana na orodha ndefu ya masuala ambayo maaskofu hao walielezea kutoridhishwa kwao na jinsi serikali inavyoendelea kutoa ahadi pamoja na utekelezaji wake. Usiende mbali mtazamaji, tunachukua pumziko fupi.